Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Haji Sunday Manara kwa mara ya kwanza ameweza kulizungumzia sakata la offside ambazo zinasemekana ziliweza kutokea kunako mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya Simba Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania uliofanyika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 4 mwezi Februari. Katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Haji Sunday Manara aliweza kuposti goli la ushindi ambalo lilifungwa na Ibrahim Ajib Migomba, lakini kwenye caption aliweza kuweka caption ambayo ilikuwa ikiashiria moja kwa moja akipongeza klabu yake ya soka ya Simba kwa kuweza kupata ushindi huo muhimu, na akinotify kwamba ni kitu ambacho wanafurahia na kujivunia ushindi huo ambao Simba Sports Club wameweza kupata. Lakini mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo siku ya leo, Haji Sunday Manara ameweza kufanya interview na gazeti maarufu la Mwanasport na akaweza kutoa maoni yake kuhusiana na goli hilo lilofungwa na nahodha John Raphael Bocco kusemekana kwamba ni la offside na matukio mengine mengi yanayoendelea kunako ligi kuu soka Tanzania bara yakidaiwa Simba Sports Club inapendelewa sana na kupatiwa mabao mengi ambayo yanasemekana ni offside, lakini pia mashabiki wa Simba wameonesha michuano ambayo Yanga nao walipewa goli la offside, kwa hiyo ikawa ni changamoto. Katika comment ambayo aliweza kutoa Haji Sunday Manara kwenye gazeti hilo maarufu la michezo hapa nchini Tanzania kuhusiana na goli la nahodha John Raphael Bocco, aliweza kusema kwamba wanaodhani kwamba ile ni offside ama wanaobisha kwamba ile ni offside, ambapo John Raphael Bocco aliweza kufunga goli hilo akipokea pasi murua ya Clatous Chama. Haji Sunday Manara amewataka kwenda polisi na kuweza kuripoti ama kuandika maelezo kuhusiana na goli hilo la John Raphael Bocco kudaiwa kuwa ni la offside, lakini pia amewataka hao wanaoenda polisi wasisahau vitambulisho vya NIDA kwa ajili ya kuenda kuambatanisha kwenye maelezo yao hayo. Kwa hiyo comment ya Haji Sunday Manara ikaweza kuishia hapo, akiwataka wanaobishana waweze kwenda kituo cha polisi kwa ajili ya kuweza kuandika maelezo yao kuhusiana na goli hilo la offside lililofungwa na klabu ya soka ya Simba kupitia John Raphael Bocco, lakini pia wasisahau vitambulisho vyao vya NIDA, lakini pia waweze kuambatanisha kwenye maelezo hayo. Hiyo comment ya Haji Manara ikaishia hapo, kitu ambacho kimeweza kuzua maswali kwenye mitandao ya kijamii ambao wamebahatika kuweza kuiona article hiyo, lakini pia ikaweza kuleta sintofahamu baina ya mtazamo Haji Sunday Manara na kuona ni jinsi gani ambavyo pengine anaweza kutetea kile kitu ambacho anahisi pengine ni sawa, lakini pengine anaweza sometimes alitakiwa aweze kusema ukweli. Kwa hiyo imekuwa na mitizamo tofauti tofauti kuhusiana na goli hilo lililofungwa na John Raphael Bocco, lakini pia matukio ya waamuzi kuendelea kukosea kunako ligi kuu soka Tanzania bara imeonekana pengine ni kitu ambacho Haji angeweza kukizungumza kwa sababu sio mchezo wa Simba peke yake, bali kuna michezo mingi, japo Simba na Yanga ndo zinafuatiliwa. Kwa hiyo makosa yakifanyika inaweza kuwa rahisi sana kwa michezo hiyo kuweza kuonekana mapungufu ya waamuzi, lakini so far waamuzi wengi wamekuwa wakikosea kunako michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ni kitu ambacho inaweza ikawa ni changamoto huko mbeleni, lakini yeye Haji kama tunavyojua, yeye analinda image ya Simba Sports Club na anaitetea Simba Sports Club hata kama itakosea yeye kunako public ama kunako mitandao ya kijamii akizungumza na jamii, yeye atatakiwa kuilinda image ya Simba Sports Club hata kama imekosea. Kwa hiyo alichokisema Haji Manara haimaanishi kwamba yeye hajaona kosa la mwamuzi kwenye mchezo ule, haimaanishi kwamba hajaona kwamba mwamuzi alikosea na ile ilikuwa ni offside, lakini yeye alichokifanya ni kulinda image ya klabu yake ya soka ya Simba ambayo ndo ameajiriwa huko na ni klabu ambayo anaipenda na anaitumikia. Kwa hiyo inaweza ikaeleweka kwa mtazamo huo kwamba haitatokea siku Haji Sunday Manara akiwa kazini ama akiwa nje ya kazi anaweza akaiponda Simba Sports Club na kupinga kitu kama hicho ambacho ameweza kukinotify. Hiyo ni understandable kabisa kwa mtu yoyote ambaye anatakiwa kuwa hivyo, lakini concern ambayo inatakiwa kuwa raised kwa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania ni kuona jinsi gani ambavyo vitendo hivi vinaweza kuepukwa na kuondolewa kabisa kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Na kama tulivyoweza kuona, kuna andiko kutoka kwa rais wa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kuhusiana na suala hili la waamuzi, na pamoja yeye na bodi ya ligi wameweza kuandaa kikao ambacho wataweza kukutana na ile kamati ya waamuzi kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kujadili mambo haya ambayo yanaonekana.
Kuwa ni changamoto kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hasa eneo la uamuzi. Akiandika barua hiyo ama kwenye barua hiyo ambayo imepostiwa kunako kurasa za Facebook, Instagram za TFF ambazo zinafahamika kwa jina la Tan Football, rais wa TFF Wallace Karia ameweza kuandika article ama kuandika barua akitaka kikao cha dharura kikikutana baina yake yeye kama rais wa TFF, bodi ya ligi pamoja na kamati ya uamuzi. Kwa hiyo tunaamini mara baada ya kikao hicho kuweza kukutana, mambo haya yataweza kupungua, kwani ni kitu ambacho kimekuwa ni aibu sana kwenye bodi ya ligi, ni aibu sana kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia ni aibu kwenye mpira wetu hapa nchini Tanzania, ikionyesha ni jinsi gani ambavyo tumekuwa tukicheza kwenye standards ambazo hazifiki kwenye level za kimataifa. Level ambayo alionyesha mapungufu ambayo ameonyesha yule mwamuzi msaidizi wa jana ambaye alikuwa amesimama line moja na John Raphael Bocco, lakini akashindwa kudetermine kwamba ile ilikuwa ni offside, basi inaonyesha ni mapungufu makubwa sana kwenye idara ya waamuzi. Kwa hiyo TFF wanatakiwa kusogea mbele zaidi na kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuangalia sources za kupata waamuzi wanaochezesha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kitu ambacho kinaweza kupelekea tatizo hili kuweza kuondolewa. Waamuzi wana qualifications ambazo wanatakiwa waweze kuwa nazo ili waweze angalau kuchezesha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ama ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo vitu ukiona kama hivi vinajirudia, ukiona kwenye mchezo pengine wa Simba na Yanga ilitokea matatizo mbalimbali ikidaiwa makosa mbalimbali ya mwamuzi, lakini pia kwenye mchezo wa Simba na mchezo wa Simba na Polisi Tanzania imeonekana kosa, mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons kosa lilionekana, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC makosa yameonekana mengi, lakini pia michezo mingi huko mikoani ambapo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inachezwa tunasikia waamuzi wakiwa wanafanya makosa mbalimbali, lakini hii inaonekana ni changamoto ya muda mrefu, pengine kuna milolongo ya rushwa ndani yake, lakini pengine kuna changamoto pengine za uweledi, waamuzi hawajaiva kuweza kuchezesha michuano hii ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ama kuna changamoto nyingine ambazo bado zinaendelea kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho TFF wanatakiwa kukifanyia kazi, na ni pongezi kwa Wallace Karia kama rais wa TFF kuweza kulitizama swala hili, na kama alivyoweza kuandika article hiyo ya kuweza kuwaita bodi ya ligi, kamati ya waamuzi waweze kukaa mezani ili kuweza kudiscuss masuala haya ambayo yanaendelea kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo tutasubiria kikao hicho baina yake yeye, bodi ya ligi na waamuzi, kamati ile itatoa maamuzi gani kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye bodi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia kuacha changamoto hizi za uamuzi, kuna changamoto nyingi kwenye bodi ya ligi, changamoto ya ratiba kama jinsi ambavyo tunafahamu, mwezi wa nne by mwezi wa nne ama mwezi wa tano mwanzoni ligi inatakiwa iwe imeshaweza kumalizika. Kwa hiyo ukitizama ratiba jinsi ambavyo inaweza kupangwa, ni ratiba ni ngumu sana kwenye michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na ile michuano ya Azam Sports Federation Cup, kwa sababu ukitizama kwa mfano Simba Sports Club inakuwa ina michezo mara baada ya siku tatu tu, inatakiwa iweze kucheza mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na mchezo mwingine wa Azam Sports Federation Cup, kitu ambacho kinaweza kuwa discomfort kwa wachezaji pamoja na timu, lakini pia baadaye malalamiko yatakuja kutokea kama tulivyoshuhudia wiki iliyopita. Dar es Salaam Young Africans walisaulika kwenye ratiba. Ni mapungufu makubwa sana ya bodi ya ligi pamoja na wapangaji wa ratiba kwenye siku hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kuleta changamoto baadaye. Kwa hiyo TFF wakati ambapo wanakutana na hii kamati ya waamuzi pamoja na bodi ya ligi, watizame aina ya maamuzi pamoja na makosa ambayo yamefanyika kunako michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia watizame changamoto nyingine ambazo zinaendelea kama upangaji wa ratiba na vitu vingine ambavyo vinaweza kuleta changamoto kubwa kunako michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini so far kama ulivyoweza kusikia kauli ya Haji Manara, yeye amesema hajaona kama ile ni offside, na ambao wana claim kwamba ile ni offside basi wao watizame jinsi ya kwenda vituo vya polisi vilivyo karibu nao, kisha waweze kuomba karatasi ya kutoa maelezo na waandike maelezo ya kina wakihusia kwamba ile ilikuwa ni offside, na kisha waambatanishe na vitambulisho vyao vya NIDA kwa ajili ya kutambua maoni ama maelezo ya kila mmoja ambaye ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na offside ya goli la John Raphael Bocco. Hiyo ndo kauli Haji Sunday Manara. Sijui wewe kauli yako wewe kuhusiana na goli ambalo alifunga John Raphael Bocco unalizungumziaje wewe? Kwa upande wangu mimi nimeona ile ilikuwa ameshaotea, lakini mwamuzi hakuweza kudetect. Hebu nipe wewe mawazo yako, unalizungumziaje goli la nahodha wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam John Raphael Bocco, lakini pia Maamuzi ya waamuzi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa ujumla, unahisi kuna haja ya kuleta waamuzi pengine kutoka nchi nyingine kwa ajili ya kuchezesha ligi yetu?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.